CCM oye! Sasa niwape nafasi mama zangu hawa ili tumalize hoja ya maji. Karibu Mao.
Kwa kweli mpaka muda huu viongozi wa, kwa jina naitwa Selina Matei Makundi.
Majina.
Kwa kweli viongozi wa kilio cha Lihagule kimeanza siku nyingi, mpaka sasa hivi kwa kweli mnatukatisha tamaa. Kwa kweli tunakaa visimani, tunalala visimani. Maji hatupati, mnatuahidi tu, ahadi hiyo itaisha lini? Mpaka saa hizi hata mwandishi wa maji hatumwamini, kwa sababu kilio chetu kimetokana siku nyingi. Tunalia na maji, mabwana zetu tunawaacha majumbani, tunalala kisimani. Masamba asubuhi mpaka wanasema maji hamna, hatupati. Walimu, viongozi, tunakosa maji. Viongozi wote wanasema kwamba tulienda kutafuta maji. Wagonjwa wapo hospitali lakini hawana maji. Kwa kweli, walimu wanaenda kutafuta maji kipindi kizima, mpaka tunasikia tunagombana na viongozi kwa kwamba mnatutesea wanafunzi. Kwa nini? Kwa ajili ya maji. Wanakosa vipindi wakati mwingine watoto kwa ajili ya maji. Kwa kweli viongozi mpaka sasa hivi kilio chetu kimezidi Lihagule. Mheshimiwa mbunge, utuangalie kina mama. Tunashindwa kuendelea kwa ajili ya maji, tunashindwa kisimani kwa ajili ya maji. Kwa kweli mheshimiwa, uko hapa leo, kilio chetu kina mama kwa kweli tunateswa na watoto wetu wanaokunywa maji, sio maji halali, maji machafu.
Asante sana, nimesikia. Jamani, mmemsikia mama alivyoongea kwa uchungu eh? Haya mama, nimesikia, nitafanyia kazi. Atatoa majibu mhandisi wetu. Kwa kweli mhandisi uwe makini. Mama akilia hivi, akisikia Mama Samia Suluhu Hassan, shida lazima itokee. Kwa hiyo tujitahidi kuweza kuwatua kina mama hawa ndoo kichwani. Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Yohana Kilimwiko Muhagama. Asante sana kwa kupata nafasi hii. Kusema ukweli, kilio cha maji hapa kimekithiri tangu kupata uhuru. Kwa mfano kitongoji changu kile hatujawahi kupata maji ya bomba. Hata hapa wamekuwa wakipata kidogo tu yanakatika. Mkongoleko huko hawana maji ya bomba. Sasa tatizo hili ni kwamba limekuwa endelevu kwa miaka yote. Isitoshe, wanaoshughulikia maji wameconnect roller kwenye bomba kubwa ambalo limetoka kwenye intake. Kwa hiyo sisi huku kuconnect karola kale kadogo, yani maji yakipanda kidogo tu, yakitoka kidogo tu kitongoji cha huku mbele yanakatika. Sasa sisi huku huwa tunahangaika na maji miaka yote, hadi inafikia wakati mwingine watu wanaenda kuchota maji kule mtoni.
Umesema jina lako nani?
Naitwa Yohana Kilimwiko Muhagama kutoka kitongoji cha Ndengere, kijiji cha Lihagule. Asante.
Tumesikia. Akina mama hoye! Akina mama safi! Umeona akina mama wanavyoongea kwa uchungu hapa. Na mimi nilisikia haya, ndio maana nikasema nije nianzie hapa. Umesikia ndugu zangu? Kuna mheshimiwa diwani alinipigia simu, mwenyekiti wa chama alinijulisha, nikasema mikutano yangu nitaanzia hapa niweze kusikia hizi changamoto mwenyewe na kushuhudia. Leo nimesikia. Basi maliza na wewe dadangu, alafu ili aweze kujibu mhandisi.
Kwa jina naitwa Catherine Christian Yaule. Lihagule kweli ni kero ya maji, lakini mi maoni yangu, maombi yangu kwa mheshimiwa mbunge, tunaomba ututatulie kero. Shida kubwa ya maji ni kubadili bomba lile walilochukulia maji kutoka pale kwenye pacha kuja kwenye tenki. Nguvu ya kuyachukua yale maji kuja kwenye tenki ni ndogo, kwa hiyo maji yale hayawezi kusukuma kuja kwenye tenki. Kwa hiyo kufika maji kwenye tenki itabidi lazima mwenyekiti wa kijiji aache shughuli zake ashinde kwenye mtaro ndio maji yaingie kwenye tenki. Hayo mhandisi aliyosema yalifika juzi. Kwa hiyo kwa shida hiyo hatuwezi kutatulika Lihagule. Tunaomba mheshimiwa mbunge, bomba lile waliloweka kwenye pacha kuja kwenye tenki sio la kutukomboa sisi wanalihagule. Tunaomba lile bomba litolewe, watuwekee bomba letu ambalo walikuja kulitoa hapa, lilikuwa linaweza kutoa maji Kwenye pacha kuja kwenye tenki. Tunaomba Mheshimiwa Mbunge, kilio cha Wanalihagule kitakwisha kupitia hapo kutoa yale maji kwenye pacha kuja kwenye tenki, wakitoa lile bomba na kutuwekea bomba kubwa lenye uwezo wa kupandisha maji ule mlima. Asante, tutajua kilio cha Wanalihagule kitakufa kwa ajili ya kutatua, kutoa lile bomba kulileta pale kwenye tenki kubwa, lakini sio kile kibomba walichoweka kama mshipa wa kumpelekea drip kwa mgonjwa. Kutuwekea sisi Wanalihagule yalete maji kwenye tenki. Tunaomba Mheshimiwa Mbunge, kilio chenu kitatatulika kupitia hilo. Asante.
Akina mama safi, yaani drip la kuwekea mgonjwa. Ndio maana nimeelewa kwa nini kuna mzee hapa alisema tuachie na huyu mama. Mama yuko vizuri kichwani. Hongera sana mama. Sasa naomba tumsikilize kwanza mhandisi, na mimi niwahakikishie kwenye hapo kadripu kwa mgonjwa, na mimi nitakwenda leo. Sawa ndugu zangu? Nitakwenda nikaone ili niweze kutafutia ufumbuzi wananchi wa Lihagule wasilalamike siku nyingine. Mhandisi, naomba utoe maelekezo kidogo.
Samahani, habari za muda tena. Nashukuru kwa maswali, nashukuru kwa maoni ambayo yaliyotolewa. Nizungumze tu kwa kifupi kwamba tunaenda kulifanyia kazi. Ni kweli tuliweka bomba lipo pale kwa ajili ya kuleta maji kwenye tenki. Tutajitahidi twende tuone namna kuweza kulibadilisha tuweze kuweka bomba kubwa. Kwa hiyo sina namna nyingine zaidi ya kuahidi hicho. Asanteni sana.
Sasa subirini kidogo. Hivi pale pana umbali wa kiasi gani eti mhandisi? Umbali kiasi gani?
Pana kama kilomita kutoka kwenye ile pacha kuja kwenye tenki hapa pana kama kilomita 1.5. Kwa hiyo tunaweza tukafanya marekebisho.
Kwa hiyo haya mabomba kilomita 1.5, si ndio? Haya. Kabla sijaondoka hapa nitapiga simu kwa Mheshimiwa Waziri wa Maji, mwenyekiti wa nani aweze kuomba hayo mabomba ili aweze kuja hapa haraka, wananchi changamoto iweze kuisha. Sawa ndugu zangu? Naomba hili nilibebe mimi. Una maelezo ya ziada Mheshimiwa Diwani?
Lakini lingine nilikuwa naomba tusisitize kwamba haya maji tunayoyapata ambayo tutaendelea kuyapata, maji haya yanatakiwa yalipiwe. Na kulipa kwenyewe ni maana kuna utaratibu unafanyika kwenye kijiji, kwenye kila kaya, inategemea na mchanganuo utakaofanyika. Kuna maeneo mengine wanalipa kwa mwezi shilingi 3,000, wengine 3,500, sehemu nyingine wanalipa shilingi 2,500. Kwa hiyo tulikuwa tunawaomba muanzishe mfuko wa maji. Kama upo, tunaomba ule mfuko uendelee na wananchi wachangie. Hela ile ipelekwe benki. Fedha hiyo itatusaidia kwa ajili ya kufanya marekebisho mengine madogo madogo. Wakati mwingine kuna swala dogo, kuna bomba labda pengine limeharibika mahali fulani, tunapigiwa simu sisi kule ofisini. Lakini mkiwa na mfuko wa maji na kamati ipo, uwezekano huo ni mkubwa, mnaongea tu na ile kamati ya maji. Jamani, kuna sehemu pameharibika mahali fulani. Kwa hiyo inahitajika pale na pengine shilingi 100,000 au 50,000. Ni kuichukua ile hela ambayo iko benki, fundi yupo anakwenda anafanya huo ukarabati, maji yanaendelea kupatikana. Mimi niwasisitize hilo. Asante.
Lihagule safi. CCM hoye! Ndugu zangu, naona kama mwandishi amejieleza lakini hamjaridhika. Ndio jamani. Mimi naamini mtaridhika mkiona maji yanatoka, ndio? Basi nimewasikia. Naomba sasa na mimi niingie hapo tuweze kusimamia jambo hili kuhakikisha linamalizika. Yule mama hapa amenihuzunisha sana. Amenigusa sana. Na hapa kwa sukulu hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye hoja ya maji tumeenda vizuri. Lakini hoja nyingine ambayo nimeisikia hapa wananchi wamelalamikia ni ya barabara. Si ndio jamani? Na mimi nimepita hii barabara nimeona kwa kweli ina changamoto. Sasa kwa kuwa tuna mhandisi wa TARURA hapa, msaidizi wa meneja wa wilaya, naomba
Kule hoye. Sisi kwenye mpango wa barabara ni kwamba kwa mwaka huu Ambao ni mwaka wa fedha 2021, tuliona kuna daraja limekuwa limekata mawasiliano katika barabara ya Lihagule Masasi. Hivyo tumekwenda eneo la Kiogo tunajenga daraja. Kwa hiyo lile daraja ndio tunaendelea kulikamilisha ili kuunganisha hayo mawasiliano. Lakini kwa mwaka ujao wa fedha tumepanga kufanya matengenezo ya kilomita 12 katika barabara hii ambayo tunatarajia yaanze sehemu ya Lihagule ili tuelekee Kiogo kwa ajili ya kuunganisha kwenda mpaka Masasi. Hivyo bado tuna mpango ambao wa kuweza kuimarisha barabara hii ili iendelee kupitika vizuri. Kwa hiyo ndugu wananchi, ndio ni hilo ambalo niliona niwaambie kwa uwazi kwamba tuna mpango wa kilomita 12 ambazo tutazifanya kipindi cha miaka ijayo. Asante.
Sasa mhandisi, naona hapa watu yani sijawaelewa wamekubali au
Hata kidogo.
Hamjakubali eh?
Hatujajua pesa ilitolewa.
Mliahidiwa. Haya, njoo useme hapa. Ida hapa, ida kuni. Nyata nyata. Haya, tuambie hilo unalosema.
Asante kwa kuruhusiwa. Pia kilio chetu sisi juu ya barabara, Mheshimiwa Mbunge, leo hii wewe karibia ni mbunge wa tatu tunalia juu ya barabara hii. Wakati wa Mheshimiwa Mbunge Ngalawa tuliahidiwa kuwa kuna fedha zimetolewa kwa ajili ya ukarabati wa barabara hii kwa kiwango cha moram, lakini takriban miaka mitatu kilichoendelea hadi leo hii hatukijui. Na mtaalamu wetu tena hapa anatuahidi kuwa mwaka huu kulikuwa na bajeti ya fedha ambaye juu ya ujenzi wa daraja mto wa Ndemela. Tunaweza tukasema kwamba ni kweli, lakini pia tunaona kwamba hizo zote ni poroja kwa ajili ya kuja tu kutuvunia ili kwamba tuendelee kuwa na imani wakati tunaumia. Asante sana mheshimiwa.
Nita jina lako?
Naitwa Philbert Focus Nyoni.
Jamani, nimemsikia Philbert. Mbona hamjapiga makofi? Na maana anasema uongo. Ideta eh?
Ipo tu. Watu ukiangalia wilaya yetu ya Ludewa, ukiangalia kijiji cha jirani kati ya Lwilo, unakuta Lwilo ni Ugai umeweka changarao, Lwilo Kipangala umeweka changarao, Masasi mhandisi yuko wilaya ngapi? Mhandisi yuko wilaya ngapi? Kama wilaya moja kwa nini apendeleo? Ma tunasema huko wilaya ya Ludewa sisi Ihagule ni zii moja kwa moja. Labda sijui mheshimiwa utaweza kutusaidia. Ukiangalia kutoka Lihagule Kiogo, Lihagule Kiogo, Masasi, hatuna maendeleo katika barabara hii ya wilaya ya Ludewa. Ndio maana ukuta hata wakati wa uchaguzi wananchi wanasita kupiga kura sababu hawatekelezwi ile lolote.